Mambo yanazidi kuwa moto sana kwenye upande wa social media na vitu vingi sana vipya vinazidi kuibuka, na hivi sasa trending habari kwenye social media inahusiana na B Dozen ambaye siku chache zilizopita aliweza kuweka wazi hisia zake za kukubali kile alichokifanya mtu mzima Diamond Platnumz kwenye moja ya shows ambazo amezifanya recently, ambayo iliandaliwa na MTV pamoja na YouTube. Na wasanii mbalimbali kutoka vipande mbalimbali vya hapa Afrika waliweza kufanya maajabu ya kutosha tu, lakini aliyefunika kombe alikuwa si mwingine bali mtu mzima Diamond Platnumz. Na B Dozen kupitia moja ya kipindi pale Clouds akashindwa kujizuia na kuamua kuweka wazi kwamba alifurahishwa na ile show ambayo alifanya Diamond Platnumz, na akasema kama mbwai na iwe mbwai. Lakini tu ghafla binivu tumepata habari ambazo zimetushitua hivi baada ya mmiliki wa EFM Radio pamoja na TVE kutangaza rasmi kumsaini ama kumchukua B Dozen kutoka Clouds Media na kumhamishia TVE pamoja na EFM Radio. Maagizo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kupost clip video ya B Dozen na kisha kuiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema: nimekuwa kwenye tasnia hii kwa miaka mingi, natambua na kuheshimu mchango wa watu na taasisi zote zilizohusika kutufikisha hapa, lakini majira yanabadilika na kila siku tunahitaji kuongeza nguvu mpya. Kwa sasa nafahamu kwamba EFM Tanzania pamoja na TVE tunaangaliwa sana na vijana, kwamba tutaipeleka hii tasnia katika mwelekeo wanaotaka. Katika safari hii tunaalika watu wote ambao tunaamini wataunda jeshi imara. Hakuna haja ya kueleza kuhusu uwezo na mchango wa Hamis Mandi maarufu kwa jina la B Dozen kwenye hii tasnia. Ni furaha yangu kutangaza kwenu kwamba Twangala amejiunga na EFM Radio pamoja na TVE Tanzania. Dozen ametua. Imekuwa ni shocking news ambayo imeshtua watu wengi sana, alafu wengi wakarelate issue hii na kile alichokisema siku chache zilizopita B Dozen kwenye moja ya kipindi Clouds Media. Tunafahamu kabisa battle ambayo ipo kati ya Clouds Media na Wasafi Media na vile ambavyo Clouds hawamkubali mtu mzima Diamond Platnumz. So obviously baada ya yeye kuondoka Clouds Media, tetesi zinazosambaa kwenye social media zinasema mtu mzima Diamond Platnumz apelekea kijana wa watu B Dozen kupata majanga na kuachishwa kazi Clouds Media kwa sababu tu amemtaja Diamond Platnumz kama moja ya wasanii ambao walikubali show zao ambazo wamezifanya recently kwenye ile concert ambayo imefanyika. Of course tunakumbuka kile alichokifanya Diamond Platnumz kilitengeneza headline sana na mataifa mbalimbali yaliweza kufurahishwa na kile alichokifanya, na kuna baadhi ya watu kutoka nchi mbalimbali walitamani Diamond Platnumz achukue uraia wa nchi zao kwa sababu tu wameelewa kile anachokifanya. Ilikuwa ni big story kwenye social media na performance ya mtu mzima Diamond Platnumz iliacha watu wengi hoi bin taabani. Of course pia tunafahamu Nandy alikuwa moja kati ya watu ambao walifanya show hiyo, lakini alivurunda hivi na akazungumzwa sana kwa social media, huku wengi wakimponda na kusema kwamba alichukulia poa ile show na mwisho wa siku akaboa sana. B Dozen akiwa kwenye moja ya kipindi alishindwa kabisa kujizuia na kuamua kuweka wazi kwamba kati ya watu wote ambao walifanya show hiyo aliyemfurahisha zaidi alikuwa si mwingine bali mtu mzima Diamond Platnumz kwa sababu ya creativity ambayo alifanya kwenye hiyo show ambayo iliwaacha watu wengi hoi bin tabani, na kikubwa zaidi hakutumia nguvu nyingi wala kashikashi za kutosha katika kuhakikisha show yake inakuwa very successful. Unaambiwa hata kurekodi alitumia simu tu, na mwisho wa siku aka create kitu kizuri sana out of it, na ikawa ni bonge moja la story kwa social media, na ubunifu huo ndio uliwafanya watu wengi sana wazungumze vitu vingi kumhusu Diamond Platnumz na ile show aliyofanya. Pia wengine wakawa wanasema kwamba kwa Afrika kwa sasa mtu pekee ambaye anaweza akafanya show yenye maajabu si mwingine bali mtu mzima Diamond Platnumz. Of course, kauli aliyosema B Dozen ilisambaa sana na peji nyingi za umbea ziliriposti na kusema kweli ameshindwa kabisa kujizuia na kuamua kuweka wazi kwamba amemkubali sana Diamond Platnumz, ndio maana ameshindwa kusema alichokifanya hakukielewa. Baada ya kauli yake hakuna kilichotokea na watu wengi sana wakawa wanahisi huenda Ugali wa kwake B Dozen ukaota nyasi, na kweli inasemekana amefukuzwa kazi Clouds, lakini Majizo kaamua kujitoa kimasomaso na kumvuta upande wake. Lakini pia watu wengi sana kwa hivi sasa kwenye social media wanasema hilo ndo anguko la mtu mzima. Kitendo cha Majizo kumtangaza rasmi B Dozen kama moja ya watangazaji wa EFM Radio pamoja na TVE
Kimewashangaza watu wengi sana na wengi wamerelate.
Yes, kitendo cha Majizo kumtangaza rasmi B Dozen kama moja ya watu ambao watafanya nao kazi kimeibua maswali mengi sana na stori nyingi sana kwenye social media, lakini kikubwa zaidi kimeweza kusababisha watu wengi waseme kwamba huu ndo mwisho wa Clouds Media. Of course tunafahamu Clouds Media toka mkurugenzi wa Clouds Media, aliyekuwa mkurugenzi wa Clouds Media Ruge Mutahaba kufariki, kwa ikipitia vipindi vingi vigumu sana, ups and downs za hapa na pale, na vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea palikati, na of course wengi wanasema imeshuka kiwango, sio ya moto kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa Cloud, kwenye moja ya interviews ambazo aliwahi kufanya kijana wa kwake Ruge Mutahaba, aliwahi pia kuweka wazi kuhusiana na vile Clouds Media ambavyo imeshuka kiwango na kuipa sifa Wasafi Media kwamba kwa sasa ndo moja ya medias ambazo zinafanya vizuri zaidi kwetu Bongo na issue kama hizo. So obviously wengi wanasema kwamba saizi Majizo pia anataka kukompiti na Wasafi Media kwa sababu Wasafi ndo media ambayo inatajwa kufanya vizuri zaidi kwa hivi sasa, na ndio maana pia ameamua kuwekeza nguvu kubwa katika pia kuinvest kwenye watangazaji ili pia EFM Radio pamoja na TVE iweze kufika kiwango cha Wasafi Media ambayo imeanza recently tu, lakini tayari imekwisha kuteka nyoyo na imekonka kila eneo, kitu ambayo wengi wanasema creativity na kuto kuchoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz kumeendelea kuifanya Wasafi Media iendelee kuwa juu na kuendelea kufanya vizuri zaidi, huku wengi wakisema wanaiona mbali sana miaka kadhaa ijayo. Lakini pia story zinazoendelea zaidi kwenye social media zimeendelea kusemekana kilichomtoa B Dozen Clouds Media ni kauli yake ya kumsifia Bwana Almas ama Diamond Platnumz. Lakini pamoja na watu kuzusha story hizo, pia kuna zingine za chini ya kapeti ambazo zimeendelea kusambaa kwa social media zikisemekana kwamba Jonojoo ambaye alikuwa akifanya kazi na Wasafi Media na baadaye kuhamia TVE pamoja na EFM Radio ndo kafanya michakato ya kumhamisha B Dozen kutoka Clouds Media, kwa sababu inasemekana Jonojoo na B Dozen wana ushikaji wa muda mrefu sana na wamekwisha kufanya kazi nyingi kwa pamoja. Of course ni washikaji ambao wanakubaliana hivi na wanapenda kuwa pamoja most of time, so ameona sio mbaya mshikaji wake akimvutia kwake ili uswaiba uzidi kukorea. Na of course aliongea na B Dozen na kumshawishi, lakini B Dozen pia akaona si busara kumwacha swaiba wake wa ukweli, swaiba wake wa muda mrefu, swaiba wake wa maisha afanye kazi peke yake kipande hicho, na akaamua kuungana naye. Na of course hatujajua ni kipindi gani wataendesha ama watafanya kitu gani EFM Radio pamoja na TVE, lakini wote ni watangazaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya habari na wamekuwa wakikubalika kwa namna ya utangazaji wao. Niwakumbushe tu B Dozen alikuwa akitangaza XXL ya Clouds Media na alikuwa akitendea haki sana na alikuwa akitengeneza headline kama zote kupitia vipindi hivyo vya XXL, na of course alipata deals za kutosha tu kupitia aina ya utangazaji wake. Same goes to Jonojoo, alikuwa akifanya vizuri sana Wasafi Media wakati akitangaza Bartender pamoja na Block89 ya Wasafi Media. Of course walikuwa wana vipaji vya kipekee sana na ambavyo viliendelea kuwafanya wawe juu zaidi na kuzungumziwa na watu. Kwa mara nyingine wanaungana kwenye media moja ya TVE pamoja na EFM Radio, na maajabu ambayo yanakwenda kutokea ndio yanazidi kuwafanya watu waseme haya ni mapinduzi ya kiburudani, na saizi bato imehamia Wasafi Media pamoja na TVE na EFM Radio, huku Clouds ikiachwa ikilialia hivi na kuendelea kuteteleka sana. Of course tumeona vile watangazaji wa Clouds wamekuwa wakianza kusema wanataka kujitoa Clouds na issue kama hizo. Tunakumbuka hata siku chache zilizopita Mina Ali aliweka wazi nia yake ya kutaka kuacha kazi Clouds na Kusababisha commotion na maswali kwa watu wengi sana, huku wakijiuliza imekuwa vipi na atafanya nini Mina Ali, kwa sababu yeye pia alikuwa akikubalika sana kwenye Amplify ya Clouds na vitu kama hizo. Vitu vingi sana vinaendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ishu hii, lakini wengi wanasema aliyemponza B Dozen si mwingine bali mtu mzima Diamond Platnumz, na ni kauli ya B Dozen kumpongeza Diamond Platnumz ndo imezua yote haya. Of course ni kwa sababu tu ya lile bifu ambalo limeendelea kusemwa na watu lipo kati ya Diamond Platnumz na Clouds Media. Lakini hata hivyo hii inaweza isiwe sababu, kwa sababu tunakumbuka siku chache zilizopita Kusaga ambaye ni mkurugenzi wa sasa wa Clouds Media aliwataka wafanyakazi wa Clouds wapige ngoma za kwake mtu mzima Diamond Platnumz, na yeye akatangaza rasmi kama mmoja ya watu wanaowakubali zaidi ambao ni wapambanaji wa nguvu. Vingi sana vinasemwa na watu, hivyo ni vichache tu kati ya vingi. Ni kusihi mpenzi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupata update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.